Uwekezaji huu unawafanya pia na wananchi walioko jirani kwenye vijiji 13 nao wanashiriki pia kilimo cha miwa. Hii ni faida kubwa sana ya kuwafanya wananchi sasa kuingia kwenye kilimo cha miwa ili kuongeza uchumi wao. Na wanapoingia kwenye kilimo cha miwa wana uhakika na soko, na soko lao ni hapa. Kwa kwenye eneo hili tuimarishe, tuwashirikishe wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya huko hapa, tunataka tuone wananchi wakishiriki kupata maeneo, wanalima na kupanda miwa. Ndio uchumi ambao wanao, ndio fursa ambayo wao wanayo. Uwepo wa kiwanda hiki, hiyo ndio fursa kubwa tulionayo ambayo tunaiangalia kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa hawa wakazi wa vijiji hivi jirani. Kwa hiyo tuweke msisitizo kuanzisha mashamba. Na nyewe wenyewe mwe mnafanya mawasiliano na management ya kiwanda kuona wapi mmekwama, nini mpate support ya kuwafanya wananchi waweze kuendelea na kilimo cha miwa, na soko lao tunaamini litakuwa hapa, kwa sababu hapa jirani hakuna soko tena la miwa, ni hapa hapa. Na kwa mpango wao wa kuongeza uzalishaji zaidi, pamoja na kuwa wana mashamba makubwa, lakini wanahitaji pia na miwa ziada ije hapa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa sukari. Kwa wafanyabiashara wote, kila yetu ameamua kufanya biashara, swala la kodi ni muhimu. Sheria zetu zinaonyesha kila mmoja anatakiwa kulipia kodi kwa shughuli anayoifanyia. Sheria inataka alipe kodi, na unapofanya biashara lazima ulipe kodi. Lakini tuna makampuni, tuna wafanyabiashara wanalipa kodi kwa uaminifu. Kwani tupate mfanyabiashara mmoja anakwepa kodi? Na iko tabia pia baadhi ya wafanyabiashara kutumia majina ya viongozi katika kuwasumbua watumishi wetu wa TRA. Mimi nasema TRA wachukue hatua ya kumfuata hata kiongozi mwenyewe, wajiridhishe kama kinachosemwa na mfanyabiashara ni sahihi, kwa sababu matumizi mabaya majina ya viongozi yanasumbua sana watumishi wetu wa TRA katika kufanya kazi zao. Lakini hakuna mfanyabiashara na hakuna kiongozi ambaye anapaswa kufanya biashara bila kulipa kodi. Hata kama ameamua kufanya biashara, lazima alipe kodi. Kwa hiyo nazungumza hili kwa sababu tunazo kesi mbalimbali. Mfanyabiashara anataka kukwepa kodi, anadanganya kulipa kodi, alafu anasingizia kiongozi, wengine wanamtaja rais, mwingine makamu wa rais, mwingine waziri mkuu, au wengine wanatumia mawaziri, ili mradi tu wanatafuta njia za ujanja ujanja. Hawa lazima wachukuliwe hatua kali. Sisi natuwezesha kuweka mipango ya maendeleo, ujenzi wa vituo vya afya, elimu, afya na shughuli nyingine mbalimbali. Taarifa za ulipaji kodi kwako hazina mashaka. TRA wamethibitishia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanalipa kodi bila matatizo yoyote yale. Sasa leo tuko kwenye shamba hili kwa mwekezaji huyu. Nimekagua na nyie mlikuwepo, mmeona kazi aliyofanya mwekezaji huyu. Mwekezaji anahitaji kulindwa. Chama mmetuagiza serikali tumsimamie, tuhakikishe kwamba tunamuunga mkono kwenye kazi zake. Sisi tunaendelea kutekeleza wajibu wetu kama ambavyo mmetuagiza. Tumeboresha mambo mengi ya uwekezaji. Barabara ambayo ilikuwa inaililia tumeshaitangaza. Wizara ya Ujenzi wanamtangaza mkandarasi tarehe 8 mwezi huu. Ilikuwa tangazo tarehe 13. Kuna taratibu kidogo za kiinjinia ambazo zinaendelea. Inaanza kujengwa. Kwa Chama cha Mapinduzi, muwe na imani kwamba serikali yenu hii ambayo sisi tutamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tutamsaidia kazi Mheshimiwa Rais usiku na mchana, wakati wa mvua na jua kali, ili yale maagizo yenu yatimie. Itapofika mwaka 2025, wakati Mheshimiwa Rais anapita kwa Tanzania kuwapa mrejesho wa tuliotekeleza, kuomba ridhaa mpya ya msimu mwingine wa miaka 5 ujao, azungumze akiwa ana uhakika na kile ambacho sisi tumekifanya, tena kwa kifua mbele. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumuunga mkono makamu wa rais ili hao wafanye kazi.
Tunashukuru sana serikali imeweza kutenga fedha nyingi kwenye Wizara ya Kilimo. Hiyo inaonyesha wazi serikali yetu tukufu mnathamini masuala ya kilimo, lakini nusu ya hiyo kilimo mmeipeleka umwagiliaji. Katika kutimiza hiyo ahadi Mheshimiwa ya kufika tani 300,000, kulikuwa kuna vitu tulikuwa tuliviomba na tunashukuru kwanza kukamilika kwa daraja.
ambayo ndio inatuwezesha moja ya kitu kuunganisha wilaya ya Karagwe na wilaya ya Misenyi. Lakini hiyo inatoa fursa pia kwa wakulima wadogo wadogo. Kwanza tu tulikuwa na watu wa Misenyi, lakini sasa tutakuwa na watu wa Karagwe, na hiyo ndio italeta fursa ya, wanasema sio kupiga vita umaskini, ila kutoa fursa ya kukuza yani uwezeshaji na kuleta watu kuwa na uwezo. Katika kuhakikisha hilo, Mheshimiwa, kuna kukamilisha daraja limekamilika, tunaweza tukapita, lakini halijaisha. Na pili, kuikamilisha hiyo barabara ya Karagwe kuja mpaka hapo darajani, ilikuwa iwe imekwisha kwa utaratibu ni huko nyuma mwaka 2020, baadaye ukaongezwa muda, baadaye tena ukaongezwa muda.